Bana, huyu aliye mbele yetu ni Last Born akiwa amekuja kushuhudia mchezo wa watani zao wa jadi klabu ya Simba wakimpasua Dodoma Jiji goli 6-0. Bana Last Born, ulichokiona nini, unaweza ukatoa tathmini yako kwenye mchezo wa leo wa Simba?
Wameshinda magoli mazuri, wamepongeza bila uchoyo. Tunampongeza pia Kibu Denis kukaa mwaka mmoja na siku 300 mpaka 400 bila kufunga goli sio jambo zuri kwa mchezaji. Kwa hiyo sisi kama Yanga, ukiacha upinzani wetu, tunachukua nafasi hii kumpongeza Kibu Denis.
Alama imebakia moja tu, michezo kila kitu iko sawa, ukiondoa ile heka heka tarehe 8. Nini unachokiona sasa kwenye ile vita ya farasi wawili kuelekea kwenye ubingwa msimu huu?
Obvious lazima nitaipigia chapuo timu yangu kwa sababu michezo iliyobaki ni michache. Timu yangu ikiweza kuuma meno, tunaweza kutetea taji letu, na sisi tuko karibu na taji kwa sababu tayari sisi tuko juu kwenye msimamo. Kuna nyakati Yanga tulichukua ubingwa kwa magoli, ukiacha tu hiyo pointi moja, unaweza ukasema ni pointi moja ndogo, ukiangusha mwenzio anaifikia alama, ila kama unauma meno unaweza kwenda nayo mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo hauwezi ukampigia chapuo mtu wa pili wakati kuna mtu tayari ashamzidi pointi ambayo ni pointi moja. Kwa hiyo bado nafasi kubwa naipa kwenye timu yangu ya klabu ya Yanga.
Sasa jedwali la wafungaji bora limebadilika ghafla. Ni Charles Ahoua goli 12. Unamuona ana material ya kwenda kuwa top scorer msimu huu?
Hapana, ni bado mapema. Kuna nyakati alikuwa Elvis Rupia peke yake, no pressure, wakaja wakampita akawa amestack. Kuna nyakati akaja Clement, akaja akakutwa na Prince Dube. Kuna nyakati awali alikuwa anakimbizana na watu pale, sasa hizi amekuja amechukua usukani, bado ni mapema sana. Kuna nyakati msimu juzi 62 Sabilo alikuwa yuko clear 6 goals, akaja akapitwa. Kuna nyakati ambazo tulikuwa tunajua top score ni Fiston, akaibuka Saido kwenye mechi mbili aka end story. Kwa hiyo bado ni mapema sana kwenye hizo mbio. Mukwala amekaa benchi karibu mechi 7, amekuja kwenye mechi mbili ameanza kukimbiza watu kwenye kiatu. Kwa hiyo mtu kuzidi goli mbili kwenye ufungaji bora pale hawezi ukamtem kwa kusema tayari ndio top score. Ni bado mapema sana. Anaweza akaibuka mchezaji na anaweza kawa hata sio Dube, na anaweza kawa sio Mzize, na anaweza kawa hata sio huyo Ateba wala huyo Mukwala. Akaibuka kutoka chini na akafunga. Jonathan Sowah umemwona kila siku anafunga. You never know kwenye mechi hizi atakuja kufunga mawili matatu. Selebwenzi unamuona pia. Yaani as long as hajaachwa magoli 11 12 ni magoli ambayo yanafikika. Kwenye mechi 8 mtu anaweza akatengeneza hata goli 10 12. Kwa hiyo ni bado mapema sana. Top scorer anaweza hata akawa Aziz Ki. Unavyomuona yule pale
Shemeji anaweza kuwa top scorer?
anaweza akawa. Huyo Mukwala ameibuka juzi, lakini anaweza akawa. Kibisawala mwenyewe kwa anavyo drive, kama sio tu ile dhana yake ya kutokuwa mchoyo, angekuwa nyingine anajaribu. Sasa hivi angekuwa na 6 mpaka 7 na bado mechi zimebaki nyingi. Kwa hiyo bado ni mapema sana kutabiri nani ataenda kuchukua hicho kiatu cha wafungaji bora. At least otherwise labda unaweza ukasema kule kwenye clean sheet, kwa sababu michezo ni michache na hata kama goalkeeper yule kule Kamara ana injury, bado unaweza unaiona nafasi ya Kamara kuchukua gloves, lakini kwenye kiatu hapa bado ni mapema sana. Feisal anaweza kaamka huko na yeye usipojua alipo akaja. Kila mtu yani kwenye ligi hii ana nafasi ya kuwa mshambuliaji bora na mfungaji bora, na nitafurahi sana kama kuwaona washambuliaji wawili hawa Selebwezi na Jonathan Sowah ambao wameingia dirisha dogo. At least wakifika magoli 10 wataniprove kwamba hawa ni washambuliaji wa daraja kubwa kweli kweli.
Bana, story kubwa ni iftari ya jana.
Na watu wamekuja na nongwa sana kwenye mechi hii.
Kumbe umesikia eh?
Kuna mashabiki wamekuja hapa kushabikia timu yao ya Simba, lakini wamekutana na kadhia kweli kweli. Utasema futari ya Yanga ilikuwa ina sumu bwana. Yaani watu wamechachamaa. Futari mtu yote anakaribishwa, hata Mangungu angekuja asingenyimwa. Kwa hiyo wao kushindwa kufika kwenye futari isiwe nongo ya kuwanyanyapaa wenzao waliokuja kwenye futari. Futari ya nyimwi mtu, wamekuja hadi wachambuzi pale kwenye futari, wamekuja hadi viongozi wa mpira Tanzania kwenye futari. Sasa wewe Simba mmoja ambaye umelipa kiingilio hapa unaanza kuwadisturb watu ambao wamekuja kwenye futari, unawaambia wanatumika. Ni ushamba tu, na mtu ambaye hajui mpira ataanza kuwalaumu watu waliokuja kwenye futari.
Asante sana.